Bongo Trendy TV.
Yes, of course, mimi naitwa Brownie Kasamalo, Casanova, Kasamalo underscore. That is my name. Unaweza kunifollow kupitia page yangu ya Instagram, lakini pia hii ni Bongo Trendy TV. Usiache kutufuatilia. Miongoni mwa vitu ambavyo pengine vinaweza vikakupa baraka kama ukiheshimu watu ambao wamekutangulia, maana kuna njia ambazo wamepita wewe hauzifahamu na pengine hautakuja kuzifahamu. Yes, of course, niko na Sir Nature pamoja na Mona hivi ambao kwenye game ya Bongo Flava washafanya vitu vikubwa sana. Kitu ambacho kijui Sir Nature bwana ana tuzo ya Channel O na kijua kitu hii ni kwa mara ya kwanza unasikia ndani ya Bongo Trend. Inakuwaje kaka?
Poa ndugu yangu, vipi?
Fresh. Na deserve kukuamkia. Shikamoo.
Marahaba, umeamka?
Nimeamka.
Nafasi nyingine ya upendeleo. Maana Mungu bwana akikuweka hai ujue kakupa nafasi ya upendeleo. Yaani kama basi sija nafunga nani? Ni shida. Hii ni balaa, tuko vizuri, tuko poa, tuko nyumbani mpaka moja hiyo.
Big time, tuko Mbagala moja. Niko na brother yangu. Brother, jina lako imoga linatokaga sana kulitamka, sema za kweli. Dolo, unajua sisi watu wa pwani bwana. Kwa majina yetu ya kipwani pwani, Abduli Abduli nini huko. Brother Dolo, uko fresh?
Niko bie, niko fresh kabisa mwanangu, yani mukidedanga che.
Acha masiara.
Usibonyeza tena mwanangu.
Oh, malegend aloga mna misemo yenu fulani hivi ambayo ipogo lakini ukidadavua inakuwa na maana halisi. Kwanza huu msemo uliosema hapo brother Dolo, una maana gani?
Unakwambia usibonyeze, yani mukidedanga che, yani kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa.
Okay. Big time, big time brother Nature. Umerudi kwa kasi mzee.
Niko poa na kucha. Sasa kucha cha mtoto shida inakuja.
Acha masiara. Lakini brother Nature, kwenye comeback yako nimeona mashabiki still bado nakuhitaji tena sana. Yaani naweza kusema kwenye 100% muziki wa Tanzania mashabiki 65% inakuhitaji. Unakifahamu hicho kitu kwanza?
Nafahamu nimegundua kitu kwamba mziki unatakiwa unatabasamu, mziki unatakiwa unanuna. Ukinuna tu watu nanuna nao. Lakini kama una smile watu watapenda, kwa sababu ndo mziki wangu jinsi ulivyo. Mziki una majonzi, mziki unafurahisha, mziki unafanya watu wanaendelea na shughuli zao vizuri. Ndio mziki bora. Nimegundua hilo. Hata kwenye soka iko hivyo hivyo tu. Unajua hata namba 8 na namba 6 dola anajua ya namba 8 dimba. Namba 6 na namba 8 ni watu wanatakiwa wanacheka kama unavyomwona Mkude, unavyomwona Feitoto, na watu ambao wanacheka, hanuni wala nini. Anagawa mapanda wenzake washinde ili kusudi mpate mchele koka, chapati kongolo, kachumbari matango, ugali mavi ya mbwa. Hivyo tu.
Big time, big time. Nimependa hiyo hashtag ya kibabe. Lazima uwe unacheka kwenye huzuni, unaweka huzuni.
Yeah.
Big time. Kwa nini umeona muziki unahitaji kucheka na mtu kununa nowadays?
Yeah, nimeona vitu vingi sana kwa sababu najua muziki sisi wengine bwana tuko vifaranga. Tunapenda muziki. Tumeikuta muziki lakini tuko wadogo tumeweza kufanya mpaka hapa tulipofika tukagundua kitu, unatakiwa uwe na furaha ili kuwarekebisha watu ambao pengine watu na mahuzuni yao, inabidi ongee kitu yani kimgusa mshabiki yako. Ndio maana ukaona mambo mengi tuliyofanya, maalbamu 5 si maalbamu 6. Lakini hii yote ilikuwa kwa ajili ya mashabiki. Unajua mshabiki anapofurahi, huwezi kujua kwao walikuwa wanaishi vipi. Sana sana unakuta anakula pombe, lakini ukimwimbia muziki pale umekaa kwenye mambo yake, anajisikia raha sana, anasahau matatizo. Kila mmoja na matatizo yake Uswahilini. Lakini kama umefanya kitu kizuri kikamfurahisha, anasahau, anarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana musician ya mdogo wangu.
Big time, ndo maana ya muziki. Brother Dolo, Sir Nature akasema kwamba kuna kwenye muziki sometimes inabidi ucheke kuwafurahisha mashabiki, na kwenye huzuni lazima uwe na huzuni ili kwa kugeti emotionally ya mashabiki. Do you think muziki wa sasa hivi kuna vitu vina miss kama hivyo?
Hicho ambacho hata mimi nimekiona kitu kimoja. Yaani katika ulimwengu tulionao watu wanazungumzia sana furaha. Umeelewa? Kama wanazungumzia furaha, lakini pia katika mziki, ndio maana Lemi alisema mziki hauna mwenyewe. Mziki unaweza unaimba lakini muda mwingine moyoni una majonzi. Umeelewa sio? Lakini kitu ambacho ukikutana na majonzi, ukikutana na matatizo, basi inapaswa pia ukazungumza matatizo ya watu uraiani, jinsi wanavyoishi, ukawazungumzia, na itakuwa umewasaidia sana kwa hali kubwa sana. Kwa sababu usizungumze tu watu ambao wenye hela afu kwamba watu sasa kula bata sio wana enjoy si na nini. Pia muda mwingine ni nzuri, lakini pia kuna muda mwingine watu wako uswahilini wana maisha magumu sana. Ukaweza kuwazungumzia wale, Afu ukawapa moyo, wanajisikia amani sana. Kwa hiyo muziki nadhani una category ziko nyingi sana katika uandishi. Unaweza kuzungumzia matatizo, unaweza kuzungumzia furaha, unaweza kuzungumzia mapenzi. Lakini muda mwingine nadhani hata Bob Marley ukimsikia anakuambia kuna nyimbo anasema ni Jangwa Stone, kwamba jangwa ambalo kupita lenye mawe. Kwa hiyo na kuna ugumu ambao unapita kwenye mawe afu uko peku peku. Umeelewa sio? Kwa hiyo ni vitu kama vile ambavyo mtu anazungumzia matatizo, anamtia mtu moyo ambaye yuko uswahilini, hana moja ile lingine, lakini ana imani ipo siku atapata. Ndio muziki jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu yangu.
Jinsi muziki ulivyo. Miongoni mwa vitu ambavyo brother Sir Nature nimekuwa navyo surprise, cha kwanza ni kuwa na tuzo ya Channel O. Big Sam, hizi miongoni mwa tuzo ambazo ni kubwa kabisa, naweza kuichukua hapa kidogo, wabongo hawawezi kuiona. Big Sam, hii ni miongoni mwa tuzo kubwa kabisa brother Sir Nature, naomba uishike. Pengine kwa kizazi cha sasa hivi hawafahamu pengine Sir Nature na tuzo ya Channel O ni tuzo kubwa sana. Unazungumzaje kwanza swala ambalo vijana wengi kuwa na tuzo, lakini pia ni watu ambao wamekuwa kama wana makelele mengi juu ya tuzo, lakini Nature na Channel O kubwa kabisa, akachukua kitambo back in the days 2007, still bado ipo kimya, hajitapi. Wao wamekuwa hujitapi kama una tuzo kubwa namna hii.
Of course siwezi kujitapa kwa sababu hii ni ndoto. Ndio maana nimechukua tunzo. Sikwenda na uchawi wala sikuwa na mapambe. Mimi naondoka mimi nalijuana nikaenda kuchukua ndoo kwa ajili ya Tanzania. Yaani kwa ajili ya Bongo tu. Na Wasauzi walinipa kwa sababu ya nyimbo yangu nzuri. Nyimbo yangu Wasauzi walielewa sana. Nikawapiga bao wa Uganda, nikawapiga bao wa Kenya. That's what I'm talking about. Hii sijaichukua kwa vyovyote, nilimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nasema mimi naenda kushindana na nilikuwa sina uhakika kuchukua tunzo. Nilishangaa kutangazwa mimi ni bingwa kutoka Tanzania. Isipokuwa tu kipindi kile afadhali nyinyi mmekuja sasa hivi. Yaani watu wa Bongo Trending tuseme mmesaidia sana sasa hivi kukuza vitu kama hivi. Next time isije ikatokea mtu anachukua vitu afu kimya. Ndio maana umeona hata mabondio naenda mbele. Lakini mtu anaweza akashinda, eti mpaka mtu ashinde au afe ndio amjue kwamba yeye ni nani. Lakini mimi napenda sana. Nimefurahi, nimeshukuru sana kupata tuzo hii. Sababu yenyewe kwanza ngumu hii, inabidi uwe na bounce kidogo. Hapa ninavyoishika tu shida. Yenyewe hela hii. Naweza kuuza kupata mabilioni. Lakini mimi nimeiacha kwa ajili ya taifa. Lakini hata Mama Samia akiona hii inabidi aichukue. Soma hapa ilipoandikwa. Hii inabidi
Imeandikwa Best African East Africa 2007 Juma Nature Mgambo.
Mgambo anaruka na kukanyagana. Yeah, lakini
Amesimama hii anacheka.
alafu nashukuru sana dua za wabongo kwa sababu walinipigia sana dua. Ijapokuwa sikuwa na mapenzi, yani niliposhuka nashuka tu, lakini ilikuwa hakukuwa ile na amshapopo ya vile wanangu tu wa TMK nini, dua zao ndio imeleta hii hapa tunzo. Hii tunzo ni shida, ni TMK babu ndio imesaidia. Ina maana hii Tanzania. Yeah, na bado itakuja nyundo hizo hizo nchi hii. Achana na hizo hapo, hazina dili. Lakini hii mashine mzee.
Okay, nataka tuzungumzie ngoma yako ya Kucha. Ni miongoni mwa ngoma ambayo kali kabisa ukisikiliza, hata ukiangalia namba zake za YouTube, ukimwangalia Nature ni back in the days mkongo, lakini namba zimesoma kama vile, na maana bado game linakuhitaji. Kucha umejaribu kumwimbia mwanamke lakini kwenye mfumo wa zamani, lakini watu wameipokea kivingine, umefanya imekuwa kubwa kidogo. Kucha, kwa nini safari kama kumwimbia mwanamke afu jina kwanza wakatuacha bwana Kucha? Kucha ifanya nini? Kucha ndizo ambazo sisi tunazingata au imekuwaje Kucha kama mwanamke tena?
Yaani kwa haraka haraka ni kwamba unajua mziki unaendana na category. Jinsi siku zinavyozidi kwenda ndo unafanya. Sisi zamani tulikuwa tunaanza na ma hip hop, tumepiga sana ma hip hop mpaka leo sisi wana hip hop. Lakini mwanamuziki bora ni yule anaweza kwenda na wakati. So ndio maana unaona katika album zangu mimi nimefanya na Dolo nani, kuna Ladhia nini, yani tuseme Bongo Records kiboko, kwa sababu Bongo Records hamna msanii mshamba. Imesaidia mambo mengi sana. Bongo Records. Big thanks, salute my bro. Ni shida. Kwa maana hiyo kuchange unatokana na siku, kadri siku zinavyozidi kwenda na mabadiliko. Mabadiliko katika sanaa yapo. Lazima muwe mnabadilisha vitu kidogo.
Sisi tunaenda na dunia jinsi inavyokwenda, kwa sababu ukiimba mziki sio kwamba tu kwa sababu ya bongo, lakini unaimba mziki kwa sababu ya kuzunguka dunia na kuitangaza nchi yako. Kwa hiyo ukiimba vizuri, ukaangalia soko jinsi linavyokwenda, utatoboa. Ila ukiangalia kama mapiano, producer mwenyewe kwanza jina hana, lakini nyimbo imeiti, sijui unanielewa. Dharau tu, tukipunguza dharau alafu tukaangalia nani anaweza kufanya kitu kibora, nampa kwa sababu ya nini? IQ. Mwingine na IQ kuliko ni mtu mzima. Kwa hiyo usikilize unachoambiwa. Kuna 1, 2, 3, fanya hivi. Afu angalia taifa lako unataka kulisaidia nini, au unataka kujisaidia wewe kitu gani. Lakini kikubwa angalia taifa, kwa sababu taifa ukifanya vizuri kwenye taifa linasaidia watoto wengine ambao tumewazaa, au utakuwa unawasaidia wajukuu zenu. Miaka ijayo taifa hili litakuwa ngangari, litatuiga sisi, wataendelea na maisha yao vizuri tu, afu maisha mengine yanaendelea.
Big time, big time. Kabla sirudi tena kwako Brother Nature. Brother, siku hizi kumekuwa kuna mfumo wa muziki ambao unaitwa mapiano. I think kila Mtanzania ama kila msanii anajaribu kuimba muziki kama huo. Do you think ni sahihi kwa msanii wa kibongo bongo kuimba muziki wa nje, lakini hatuoni wasanii wa nje kuimba muziki wa kibongo? Unafikiri ni sahihi kwa wasanii wa kibongo bongo kuimba muziki wa nje?
Mimi naona kuna kitu kimoja ambacho wao kinachowafanya na kwa kama kukopi na kupaste, unajua? Hakuna kitu kimoja kizuri sana kama mziki ambao baba wa zamani, mdundiko, mchiriku. Nadhani huo ndio mziki halisi sana wa Mtanzania. Unaona? Au mfano kama singeli hivi. Naona ni kitu ambacho ni kizuri ambacho kimekuja ambacho kinaleta hamasa katika mziki, umeelewa? Lakini ufanyaji wa ule mziki kama vile kule ni copy na kupaste. Umeelewa? Alafu maproducer wanavyofanya vile, muda mwingine ni sawa lakini pia wanakosea kiukweli. Kwa sababu ule mziki wa South Africa, lakini sasa wewe una maana unaingiza maneno yako ya Kiswahili afu mziki unaenda. Umeelewa sio? Kwa nini usitengeneze mziki wa mdundiko afu kaimba Kiswahili au katengeneza mdundiko afu kaona chezeka? Umeelewa? Mimi naona kitu kimoja kwamba tunakosa ule ubunifu. Tunakosa ubunifu katika mziki mpaka sasa hivi. Wewe ukimsikiza Juma hakuna kulala. Uwezo, yani unaisikia kabisa kama kuna mdundiko si mdundiko, unajua sema mapakacha si mapakacha, vitu vinagongwa mule, lakini unakuta mtu anatambaa, mtu anaelewa. Ni mziki ambao anatakiwa atengeneze mziki wa kuchezeka kiukweli.
Naosema kikubwa useme hivi ni kwamba maproducer wawe na maujanja supplier.
Yeah. Ubunifu.
Kuna kitu kidogo naweza nikakusaidia kitu kimoja hivi. Kwa mfano mapiano, sawa. Mapiano kwa watu wanaosafiri, si naangalia business. Kwa sababu hapa sisi Bongo hatuna maujanja supplier ya kusema kwamba uende mbele, piga mahesabu ya kwenda Ulaya. Je, Ulaya ukienda utaimba kitu gani? Unaweza ukaimba hip hop lakini ukasifia Tanzania tu, na hip hop hiyo hiyo ikaitangaza Tanzania. Inategemea wewe mwenyewe unaandika vipi na producer wako ametengenezaje instrumentation. You see? That's why Majani ndo aliweza mpaka sasa hivi. Katika maproducer Majani ndo aliweza, kwa sababu ukiangalia Mgambo, mimi tu kwa sababu nilikuwa naimba style kama za nani South. Sasa South na Bongo ni wale wale, si wangoni wale. Si wale wale.
Ngoni tena.
Ina maana nini unatangaza muziki wenu? Ina maana hata mkienda Japani mnapiga vile vile kama mapiano, kwa sababu unaangalia watu wanataka nini. Hii ni business. Kama ni business, music is business. Lazima unaangalia. Unaweza kuchukua muziki hata Mozambiki ukapiga, kwa sababu Mozambiki na Tanzania ni kitu kimoja. Isipokuwa tu maproducer wa hapa sasa hivi kama walivyokuja na masingeli sio madude gani. Lakini wanatakiwa wajipange. Wajipange kwa maana nyimbo ziwe na ujumbe. Wakijipanga na ujumbe utasaidia kuitangaza nchi. Lakini cheche. Wameshanielewa. Lakini mimi sioni kama muziki wa piano eti labda pengine unazingua sana. No, kwa sababu moja au nyingine utasafiri, utaenda Cape Town wewe. Utaimba nyimbo yako hapo utaweza. Wakati ukienda kule wanaupokea, wanapiga mapiano tu. Sasa utaanzia wapi? Lazima utengeneze piano, lakini changanya na kidogo na ladha Tanzania for moment na nada baba. Utashangaa hela tunapata. Kikubwa ni business. Music is business man.
Heshima ya wasanii wa sasa hivi kizazi kipya, wanakupa heshima ambayo una deserve kwenye hii game?
Hamna watoto wengi wa sasa hivi buda, mimi nakwambia ukweli, lakini sipendi kuongea mambo kama haya, lakini inabidi nizungumze tu.
Watoto wanalinga sana, watoto wa sasa hivi. Hawatuthamini, hawatupendi, hawajui mchango. Wanapoona watu wakiruka, wanaona na sisi hatujawahi kurushaga. Ni kosa kubwa sana. Sisi tusharusha miko mingi tunaijua kuliko hata wao wenyewe. Waache tu hiyo kujimapafai, sijui mnasema wenyewe. Kujimapafai inaweza kusababisha wewe ukamchukia hata baba yako na mama yako ukawatukana kwa sababu unajimapafai kwamba mimi naweza, wewe huwezi. Watu ndio wanajua wewe unaweza au huwezi. Hilo ni kosa. Juzi tu hapa nimetoka kufanya kazi na mwanangu, lakini siwezi kumtaja. Namwambia mimi tufanye ngoma, nimemtumia kabisa mwanangu tufanye ngoma, msanii mkubwa tu. Lakini mimi kanipiga chini, hata hana muda hata na mimi wala. Sasa nikifikiria mimi mwenyewe nilikuwa na mabouncer, mimi mwenyewe bouncer. Sasa nikifikiria huyu mdogo wangu vipi? Lakini mimi nilikuwa naishi maisha ya hivyo. Huko unapoelekea wewe makini sana. Muangalie maisha yao, ukimaliza wabwage muziki wenyewe, watu wachie wenyewe Wakongo tufanye. Ili tuwafundishe watoto wetu sasa. Wajue muziki upi ni bora, unaishi vipi na mtu. Sometimes unakuwa mtu unaweza kwa mwandishi wa habari anakuja kukufuata akuhoji, unaambia piga bunda. Hataki hata kusikia. Wakati kumbe ile ndio sekta yake mwenyewe. Maana unapohojiwa na mwandishi wa habari na maana watu wanakutambua na kuona, unajua unafanya nini. Lakini haya mambo nayaona hawana ushirikiano. Yaani mtu ana ndoto za kutoboa lakini hajui nini kinachomfanya atoboe. Hilo ndio linakuwa tatizo, na mimi nayaona haya. Sio kwamba siyaone, wengine napiga simu, sio mmoja, sio wawili, sio watatu. Ndio maana naona Bongo Flava sasa hivi inaenda sio sehemu ambayo salama. Ndio maana tunaimba muziki ajabu ajabu mpaka watoto wanashindwa kwenda shule. Eti ukizingatia, ukisingizia kwa sababu ya visimsimu vyetu hivi vya kisasa hivi. Mimi kwa hata yani mimi nashangaa wasanii wa sasa hivi, yani kuje mimi nani, mimi nani? Sasa mtu unashangaa mimi nani, unamwambia raia. Yaani raia unaambia mimi mtu fulani, si nini imetokea tatizo. Mimi mtu fulani. Hii ila uzuri. Hayo ni mambo ya ajabu ambayo yanarudisha nyuma muziki na maendeleo Tanzania, aidha duniani. Lakini sana sana nazungumzia upande wetu sisi TZ au East Africa. Sisi tunatakiwa tupendane tu basi. Tufanye muziki ambayo tunaendana nayo afu inaleta elimu. Na ndio maana watu wanasoma, wanaenda chuo wapi nini na nini. Maana yake ndio hiyo.
Nowadays ngoma zikitoka tatu kwa mpigo, kuna mbili lazima zipotee, moja lazima ije kwa juu. Even hata kama ni wasanii wakubwa wanatoa hizi ngoma. Unafikiri kwa nini hizi ngoma hata kama kitoto kwa mpigo lazima moja mbili zipotee, moja ibaki kwa juu? Lakini zamani zote zilikuwa zina kazi kwa juu.
It depend kwa sababu nataka music ukitengeneza album lazima zitoke mbili kali, zingine wananunua tu washabiki, lakini washabiki wanataka kusikiliza ngoma zako hizi mbili, aidha moja au mbili, alafu wakanunue album. Album unapata utamu unaupata huko huko mwingine, kwa sababu kwenye album kuna ngoma kali. Nisikudanganye, unaweza kuta natoka mbili, unaweza kusema hizi ni hit song, lakini kuna nyimbo ndani watu wanapata ladha zao kali tu, mtu unachagua. Si mimi kama nikiamua kununua kanda, wewe utanipiga mimi nani makofi, wakati nimeamua mwenyewe nyimbo hii ndo kali. Kwa hiyo mimi ninachokifanya naenda kuchagua, kama mimi naenda kununua kanda, naangalia huu muziki gani, muziki bora nitanunua. Muziki nikiona feki nitasikiliza kwa jirani, afu sitaki tena kuusikiliza. Mimi nyumbani kwangu huwezi kukuta kanda za kijinga. Hapa mimi kanda yangu hii hapa. Umeona hii hapa Bob Marley. Legendary namba 1 hii volume. Hii volume 1 sidhani kama wengine wanazo kanda. Sasa mimi ndo nimeanza na hii system. Ndio maana unaona nimeweka hapa. Nimetoa mbali sana mzee baba. Hiyo kanda hiyo. Sasa hivi si flash mnatumia. Sasa hiyo kanda na mimi nilikuwa nauza kanda, nimetokea kwenye kanda. Kwa hiyo naangalia mziki kwa nawafuata watu ambao wana knowledge, wana discipline, akili ya ziada kuandika mziki kwa ajili ya kuteka dunia. Ndio maana nafanya mziki ambao uko bora mpaka leo bado upo.
By the way, nowadays ili msanii pia ngoma yake ionekane ni kali kukaa trending. Do you think ngoma ikikaa trending ngoma kali?
Kwa sasa hivi kwa sababu si digital sector. Sasa hivi ni digital sector. Ni mambo yamebadilika. Mambo sasa hivi ya kisasa. Sidhani kama wewe sasa hivi unatamani kuna nyumba ya udongo. Utatamani uwe na gorofa au magorofa.
Unatakiwa uwe na dream big. Mimi juzi nilikuwa na bosi wangu Kusaga, aliniambia hivyo. Sema kwamba mdogo wangu sasa hivi usiwaze mashow. Sasa hivi unatakiwa uwe na dream big. Wewe ni mkubwa. Unatakiwa sasa hivi yani uwe kioo cha jamii kweli kweli, achana na mwanzo. Wewe uko vizuri. Hakuna msanii Bongo amesema hivyo, mimi aliniambia jana, sijui nadhani nilikuwa naye mimi. Sasa mimi namsikiliza sana kwa sababu ndo ndoto yangu na mimi. Ndoto zangu ilikuwa ni yeye. Ndoto zangu ilikuwa P-Funk Majani, ndoto zangu ilikuwa Master J, kiukweli Enrico. Niliwasikiliza. Ndio maana unaona mpaka leo sina kovu hapa. Unaona na kovu mimi? Kwa sababu na mazingatio wazazi. Lakini wa kwanza nakuaga Mungu. Dream Mungu ndo anatengeneza. Sasa kuna dream za aina mbili. Kwanza hela ziko za aina mbili. Kuna hela ya moto afu na hela ya baridi. Bora utafute hela ya baridi kuliko hela ya moto. Sababu hela ya moto utaumbuka. Hela ya baridi iko simply. Afu Mungu naye anaitaka hiyo hiyo hela ya baridi ambayo ni hela ndogo. Hela kubwa inategemea uipata katika misingi gani. Sasa ni misingi yao, endelee na misingi yao. Sisi na misingi yetu, tuendelee na misingi yetu. Wawe makini tu kwa hili ambalo nalizungumza. Wenyewe wakikaa wanajua hapa nikiongea hapa niko kwenye trending. Lakini wakisikiliza hivi wenyewe wanakuwa wanaelewa hapa ninachozungumza ni nini. Kila mmoja atumie IQ yake. Ushanielewa? Nimeona mambo mengi na wanamuziki wengi walikuwa mamluki, lakini kutokana na muziki ulichezewa. Kuna watu walikuwa wanawekwa juu kwa sababu ya kufanya promotion.
Big Sam, hiko ni kitu ambacho unachokizungumza sana hicho. Au sio? Sana hicho stories kwa nyingi za kupiga mimi naye. Kuna kitu nataka tushare. Unafikiri kitu gani kipo sasa katika muziki wa Bongo Flava inatakiwa kiondolewe kabisa ili muziki uwe sawa?
Uangalie tu mfumo uliopo, waangalie kuna COSOTA, kuna BASATA, waangalie watu wanaoweka pale, wanatakiwa waweke wasanii wakongwe ndio waweke pale, wao wanaongoza BASATA, si ndio? Kwa sababu ukiwaweka watu ambao wana hiyo experience itakuwa ni kitu ambacho cha fast, na watu wote Bongo ataenda vizuri kwenye sanaa. Lakini ukiweka mtu tu kwa sababu eti kasoma wapi kasoma wapi, mwanamuziki na mtu anayefanya nani amesomea nini, si kweli. Kuna mtu amesomea lakini hawezi muziki. Usimweke mjinga huyo. Unatakiwa umweke msanii ambaye unajua mkongwe. Wapo wenyewe wachague watu, sio wanachagua tu watu wanakuja kuharibu Bongo wenyewe kwa sababu ya hela, si hela, si nini. Hela zipo tu, lakini mwangalie mtu ambaye anaweza kusogeza taifa mbele. Usimweke mtu tu kwa sababu ndugu yako nini. Haya mambo haya ndio inaleta matatizo mdogo wangu.
Hayo maswala ndio huwa yanaleta matatizo, au sio Sir Nature? Sasa Sir Nature, kumekuwa kuna lundo la maneno, lakini pia kwa kuna lundo la watu kulalamika. Sawa, wamesema kwamba kuiga mziki kutoka South Africa sio kitu kibaya, lakini tunaona baadhi ya wasanii wengi wakilalamikiwa na mashabiki kwamba wanakopi sana nyimbo kutoka Nigeria na sio sifa nzuri kwa muziki wetu wa Tanzania. Kwa nini Mkongo?
Ni haki yao kwa sababu washabiki akisema kitu fulani kibaya basi ni kibaya. Lakini kutokana, unajua kwa sababu gani watu wanakuwa ni kosa kusema kweli, lakini tulalamike zaidi sio kwa wasanii, tumlalamikie producer, kwa sababu ukikopi vitu vya watu, lakini kwanza ukimsema mtu tu kakopi anaingiza viewers. Ukimsema tu mtu kwenye simu hizi, simu zenu, sijui visimu vyenu hivi, mnajua wenyewe. Yaani ukimsema tu hela zitaongezeka, kwa sababu watu kuna wanaokandia wanaokubali, inaenda brrrr, anapata viewers wengi sana.
Kwanza unaingia.
Mkwanja anaingia kwa maana hujamkomoa hapo, yeye anaangalia ya kwake. Lakini kuchukua in general kwenye muziki, kukopi maproducer wapo, producer ndio anajua kufanya, lakini kuchukua piano, sijui kuchukua muziki wa Nigeria, inategemea wewe unautaka ufanyaje huo muziki wako. Unaweza kuubadilisha tu ukaweka kionjo cha Tanzania, hata kama maana Nigeria ni si Afrika au nini, Ulaya si Afrika, yale yale.
So wasanii waendelee kukopi.
Sio Marekani, tuache ile nani, usikopi. Kukopi maana yake nini? Kwa mfano Kwa unazungumzia kukopi kivipi?
Kuiba baadhi ya vitu, kusample.
Asampo huwezi kuziacha milele. Utasampo tu. Kwa sababu in general ukiingia nani, kuna wasanii wengine hata kupiga kinanda hajui, kupiga gita hajui, ukimwambia A minor G minor hajui. Anafanya nini? Unatakiwa watu mziki wajifunze, na kujifunza mziki inabidi kichwa hichi kifanye kazi. Inatakiwa uanze 1 2 3 4 5 6 mpaka unakuwa umekaa umetegemaa. Sasa watoto wengi sana sasa hivi kila mtu ana studio ghetto. Ndio unakuta mziki sawa ajabu ajabu, unaweza kutukana matusi. Sasa hivi kuna mchezo umeibuka sasa hivi unapigwa nyimbo mpaka watu wanavua chupi Uswahilini. Mimi najua kwa sababu mimi Mswahili Swahili. Watu wanavua chupi kina mama kabisa, mama zetu wanavua, sio mama zetu, mamangu mimi, we jiangalie. Kuna kina mama kabisa, madada wazuri tu, lakini mwanangu wakishavaa madela, mimi mwenyewe naogopa, ni ujanja wangu wote. Naogopa kuangalia hivi kwa hivi, naona jamani, mambo ya watu wazima tena mnaita Uswahilini. Watu wanakata viuno mpaka watoto wao wanasoma kabisa chekechea, mtu anakata uno hilo noma. Yaani akiona haifai anavua kabisa nani, aya we jamani jamani, mara mimi akiona hii jamani mtatua bora tukalale. Mziki gani sasa? Huyu ndo mziki ile ndo sitaki.
Okay, speak up hapo. Kuna kauli Master J alifanya interview, alisema kwamba hawa wasanii wakubwa ambao tunao ni wasanii wakubwa lakini sio wasanii wakali. Unaiunga hii kauli mkono?
Kwa sababu kama akasema Master J ni kweli.
Kwamba ni wasanii wakubwa lakini sio wasanii wakali.
Kama Master J kasema hivyo, sasa huyo namzungumzia dingi tena. Huyo kukwambia amenyosha maelezo. Huyo ndio sasa na P-Funk Majani, Bon Love, unapomuona Venture, au sio bwana? Au wakongwe Enrico. Yaani huyo akizungumza jambo, ujue kaongea kweli, mziki unapotea. Sasa wajifunze waandishi wa habari sasa nao sometime. Nyinyi hapo kuna vitu vingine mwe mnaviangalia. Sio mziki mnaosapoti ambao unaona unaweza kuyumbisha hii nchi. Hii nchi kumbuka ilishataka kuyumbishwa hapa katikati hapa. Kuna corona. Hatusafiri, hatufanyi shughuli. Lakini umeona mheshimiwa alivyosema, pigeni kazi.
Sare Master J pia alisema zamani mabifu yalikuwepo lakini ilikuwa ni mabifu ya kazi, au sio? Tunabishana kwamba Nature bwana akatoa ile ngoma. Isema nitamjibu tu mwanangu kimoyo moyo. Kesho kesho na kusurprise na mimi natoa goma. Mwanangu mpaka goma lako la moto sana kuliko la kwangu. Unajua ilikuwa ni mabifu, lakini alisema kwamba mabifu sasa hivi yanapoelekea ni pabaya. Huenda wasanii ipo siku yatamia mabifu kama ya Pac na Biggie kwamba tutatoleana mawe, tutatoleana miguu ya kuku. Do you think some mabifu kwa yanaelekea kwenye ubaya?
Tanzania hamna mtu anaweza kumzungua mwenzie bana. Labda kama ukitaka bifu kweli inawezekana mzee baba. Watu nakufuata tu nyumbani na kuja kugonga watu mzee vipi? Imekuwaje? Inawezekana. Lakini sisi mimi nafuatisha sana Mwalimu Nyerere na elimu ndio nilipata na mwanangu Dola. Elimu ambayo tulifundishwa civics tumesoma, tunajua siasa sijui nini nini, tunajua kila kitu. Sema tu tumependa kuingia kwenye muziki. Hakuna bifu, hamna mtu anaweza kumzingua mwenzake. Labda watakuwa watoto wadogo tu, wadogo wadogo wa sasa hivi hao ndio watapigana ngumi. Sisi tumeacha kupigana, hatujawahi kupigana na kikosi cha Mizinga. Wakati TMK kikosi cha Mizinga ndo wale wale. Hata siku moja hujawahi kusikia watu walipigana. Muziki ni maendeleo na kubishana ni lazima. Ndio maana imezaliwa Simba na Yanga, achana na timu zingine.
Cha mwisho kwa ujumla cha kuambia wanamuziki wa hivi sasa, Brother Nature kwako.
Mimi nawaambia wanamuziki wapya, sema wadogo zangu, sijui niseme hivyo, watoto sijui, labda watoto wangu. Muziki biashara, wafanye kazi, alafu asiogope, isipokuwa tu wamweke Mungu mbele. Unajua kumtanguliza Mungu mbele kuna jambo lolote lile natusua. Hakuna kizuizi baba, usimwogope paka eti kupitia mbele. No. Wewe mwambie Mungu tu, msingizie Mungu. Yeye ndo anayekuelewa wewe. Kwa maana wewe ukijitahidi hivyo na ukawa na nidhamu kwenye kazi, unatusua tu. Mbona kama kepe nyani kachumbali ya matango ugali mavi ya mbwa. Au unaogopa? Kepe nyani. Unakula kepe nyani tu. Mashabiki si wapo? Mashabiki wapo. Haya nini? Mungu yupo. Mashabiki unao. Sasa kwa nini urelax? Unataka urelax. Usije ukajipa mapressure bure.
Maana siku hizi mtu unaweza ukagombana na mwenzako kumbe una mapresha. Sasa wengine si mapresha tu, tunapiga ngumu tu. Maisha yanaendelea. Mdo tu mdo, nidhamu tunaika mbele. Popote na penya mzee baba. Unaweza kusema nyimbo yangu kali, naweza. Yaani kuweza kwanza naweza. Ndio maana ujue mpaka Dola amesema mimi album 5. Ni kweli album 5, sikiliza mipini yangu. Watoto wa sasa hivi wasikilize ngoma zetu, wasizidharau. Wakipata albamu ya Professor J wasikilize vizuri. Wakipata ya Fantasele waisikilize vizuri. Wakipata Jmo waisikilize vizuri. Wakipata ya Dola wasikilize vizuri. Wakipata Mheshimiwa Temba wasikilize vizuri. Wakipata albamu ya Chege wasikilize vizuri. Hapa ndo utajua hawa ndo maana mpaka sasa hivi wako hivi na mimi nafanya hivi. Basi umewini. Maisha sasa hivi digital. Sasa hivi digitali. Sasa hivi ukifanya kitu vizuri unatoboa tu. Na hamna njia ambayo mtu anaiziba. Hakuna. Asikudanganye mtu yoyote. Wajibidishe, afu wajali cha mwisho, wajali kazi yao, kwa sababu usidharau kazi yako. Kazi yako unatakiwa iweke mbele. Fanya yote lakini piga tizi. Fanya mazoezi yako vizuri, andika, jifunze. Jifunze, soma. Soma vitabu mbalimbali nini nini. Utapata kitu sio cha nchi hii. Ndio maana tumeambiwa watu waendelee na elimu yao wasome. Lakini ukikaa kwa sababu kwenda kijiwe kucheza karata, huo sasa uzeeni hiyo finali. Huo uzeeni, yaani ushakuwa mzee sasa ta ta. Wenzako tata wanaenda kuifanya nini? Kwenye kamari. Kamari yenyewe international, sio kamari za Uswahilini afu unakuja kukamata na watu na magita. Bana, kuna kitu kimoja kwanza nimekikumbuka mwanangu. Kuna mchezo mmoja ambao unaoleta nani huu unabidi huu mchezo uishe.
Nani wanaoleta mchezo huu?
Nani mchezo wa si polisi jamii, watu hata uelewi wala nini. Mtu anaweza kuja na magita. Eti mnakunywa bia zenu mbili tatu, hela za kwenu, lakini wanatuchaisa wena. Mimi na mind ujue. Mtu anakuja na magita hivi hivi. Oya. Sasa nijiulize mwanangu, hii hela yenyewe mimi nimepata mwenyewe. Sijaiba. Lakini mwanangu unamfundisha mashati, unapigwa pingu mzee baba. Sasa hii system aloleta nani? Hili swala hili kwa kweli tukiacha mziki, hii kero yangu mimi kama mbongo, kuna vitu sivipendi hivyo. Wanatakiwa tuache tuwe flexible, kwa sababu watu wengine sisi tufanye kazi serikalini. Sisi tunafanya kazi nategemea. Hatumpigi mtu, hatumfanye mtu kitu. Shughuli zetu tunatusaidia, tunapata vila viwili vitatu kusaidia wazee wanaendelea na maisha yao. Lakini tunanyanyaswa sometimes Uswahilini. Wakija wanakomba, wanachukua mahela, vitu vyenu wavichukua. Sasa hii polisi jamii isafishwe, mambo hayo hatuyataki. Sio vizuri.
Big time, so vizuri brother, sekunde kadhaa za kuambia cha Watanzania kwa ujumla.
Yeah, kikubwa zaidi wasubirie mambo makubwa sana kutoka kwa TMK, maandishi matatu.
Lipi?
Wasubiri EP pia ya Kiroboto na Chege, wasubiri EP ya Kiroboto peke yake, wasubiri EP pia ya kundi zima la TMK maandishi matatu. Kwa hiyo kae tayari mkao wa kula. Au sio biliani, msikiza wanasema biliani. Bwana biliani mwanangu amesema kama ni biliani basi wao waje na kachumbari wakatie kwa juu pale.
Okay, ni kama hashtag tumalizie kwamba kama biliani waje na kachumbali, watajua wenyewe wanaiweka mwanzoni ama mwishoni, lakini biliani lilike tu, au sio? Kiepenyani hatari, tupe zile ladha zetu brother Nature.
Vanji valia vanji valala nanga kalali. Kula wanakula wao tu, kila sisi tu inakuwa ni karaha. Vantete va kun Tanzania no foma mtu non nada. Sasa hivi hakuna kwekwe wala mpululu mpalala, niko na Bongo Trendy TV. Hizi ndo zetu. Wazee wa mpululu mpalala ndo ngoma zilizotawala. Atuchome mwendo kotochi na wala hatuchoni panga. Tayari tumejipanga. Piga kelele, jiangalie. Check it out now. Mafumba, milungula, babu saula saula, deki midaku funga vilago, pango sama, Santiago, angalau Maputo, mama sao zimibanga hizo. Leo ndo leo, asemaye kesho muongo. Ninyike kinyando mfenzo mfanze mtoko. Chilenga, umelenga, muda so muda wa saa mwafaka. Neema inakujia kibwete, mpe mkonga skonga, kindonga ndonga babu chonga, chomekea, kuwatekea, bega kwa bega simpe kusema cheche che che che.
Chipo amekona nazi.
Toto shangazi ruksa kujifasi, ng'ang'ani sinzi ya kimagutugutu, usiwashwa jumba bogu chofu chofu, omali omali, piga mtapa wazee wa mikoloshini, tulime vichaka, tumeshachoma maisha haya, mzee wa tops ndola abiola, tujichanganye kwa Zulunata, tukaubebe ule mchango wa chuma.
Bongo Trendy TV.